Wahudumu wa mashua katika ziwa Viktoria sasa wanaomba serikali kuimarisha usalama na kutoa mafunzo zaidi kwa manahodha wa mashua ili kuzuia ajali za mara kwa mara.
En mbaka mwanyalo goyo. Mogik.
Ni kongamano lililowaleta pamoja washikadau zaidi ya 100 wa usafiri katika ziwa Viktoria, wakiwemo wamiliki wa mashua, manahodha na hata viongozi kutoka eneo hilo. Ajenda kuu ni kupiga msasa mikakati ya kuimarisha usalama hasa wakati wa usafiri kwenye ziwa hilo.
We are going to chip in by creating passenger manifest for all the vessels that will be leaving each and every beach and every morning. We are also going to ensure that each and every person that goes into the lake is donned with a life-saving jacket. We have resolved to work with other relevant stakeholders and agencies to ensure that safety of our fishermen and those that are using the lake for purposes of commuting is not compromised.
Hatua hii inajiri wiki tatu baada ya ajali ambayo iliangamiza watu 10 waliokuwa wakisafiri kutoka Homa Bay kuelekea Nduru.
We must observe the relevant laws and protocols to ensure safety of passengers in passenger boats and those who are in fishing vessels. But we also want to urge the government to see to it that compliance is not too expensive. As it is now, fishermen have to pay multiple taxes. A fisherman with a motorized boat has to pay 6,000 shillings as seaworthiness to the Kenya Maritime Authority, has to pay 1,000 shillings to the Kenya Fisheries Service, has to pay 300 shillings to the county government. The multiplicity of tariffs makes it difficult for fishermen to comply.
Hali kadhalika wadau hawa wamelalamikia usalama wao haswa nyakati za usiku kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo wavuvi wengi wanadhulumiwa na maafisa wa usalama kutoka nchi jirani.
So we are calling upon governments of all these three partner states to work in harmony so that we don't have restrictions on where people are going to fish in this lake. This is a common lake. The resources are shared resource. We don't have Nile perch for Kenya, for Uganda and Tanzania. But when the officers encounter our people, what they do is to frustrate them, take their gears, confiscate their fish, and deny them income. These are areas that we want all our three partner states to intervene.
Usafiri wa majini pamoja na uvuvi ni vitega uchumi vikubwa katika ukanda huu wa ziwa Viktoria. Matumaini ya wadau wa sekta hii ni kuwa usalama wao utazingatiwa na hivyo basi kuimarisha biashara zao. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.